Jina yangu naitwa Veronica Daudi Kidemi, ni mkurugenzi wa Voice of Women Africa. Voice of Women Africa imekuja baada ya mimi kupoteza mkono wangu wa kulia kwa ajili ya domestic violence au tuseme ukatili niliofanyia na aliyekuwa mume wangu mwaka 2020. Kwa hiyo katika changamoto na harakati za kutafuta mkono saidizi au mkono bandia, niliona ni ngumu sana, niliona changamoto ni kubwa sana na ni bei ghali sana. Kwa hiyo na mimi nikaona tu niwe sauti ya watu wenye ulemavu, niwasaidie pamoja wanawake na wasichana ambao wanapitia ukatili. Tarehe 21 mwezi wa 9 2025 tumepata wasaa wa kuwagaia watu wenye changamoto ya kutembea, wheelchairs, kwa kushirikiana na shirika la The Hand Project ya Ujerumani, partner organization ambao tumefanya nao hii kazi. Lakini hii project imelenga sana watu ambao hawawezi kutembea. Kwa hiyo ndo hawa watu ambao ni wamekuwa beneficiary wetu, na tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kwa 100% kuwagaia kulingana na idadi ya viti tulivyokuwa navyo. Uhitaji ni mkubwa sana sana sana. Uhitaji ni mkubwa kiasi kwamba yani tunataka hadi kulia, watu wengi wanakuja na hatuna cha kuwapa tena. Tushawapa watu wengi sana mikono saidizi ambao unaweza ukakuta mkono mmoja thamani yake ni milioni 5. Tumewapa watu zaidi ya ni karibia 1,000 sasa hivi tumeshawapa watu mikono, tumeshawapa wengine fimbo za kutembelea watu ambao hawasioona, lakini pia sasa tunawasaidia wheelchair ambao hawawezi kutembea. Hii project ni endelevu, especially hii hapa ya kugaia mikono bandia, lakini pia hii ya wheelchair ndo tumeanza, na kwa jinsi ambavyo demand ni kubwa sana, tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kuendelea kupata watu watakao tushika mikono, tuendelee kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao kiukweli wana uhitaji mkubwa sana.
Kwa jina ni Moses Mereto Molel, natoka taasisi ya THRDC katika dawati la utetezi wa haki za watu wenye ulemavu, dawati la utetezi wa haki za watu wenye ulemavu THRDC. Tunatanguliza shukurani za dhati, lakini pia kualika wadau na kutoa wito kwa serikali na sekta zingine binafsi kutambua kwamba ni wakati watu wenye ulemavu kwanza kupata zile huduma fikivu, yani accessible ways, lakini pia kupata maisha ya ujumuishwaji katika mazingira, kwa maana kwamba tunaamini kwamba leo hivyo viti 15 vilivyotoka kwa hawa watu imekuwa ni sehemu ya furaha yao kujipatia maendeleo mengine mbali na kukaa tena kujificha au kukaa ndani tu kwa sababu ya kusubiria kuwezeshwa kutoka nje au kurudishwa ndani, lakini leo tunajua kwamba ni sababu mojawapo ambayo imewarudishia tabasamu.
My name is Jacobo Stefan. On behalf of my fellows, we would like to give you great thanks for your support for these wheelchairs, and we hope will support us during the movements, and likewise for the ones who are still studying, we support them in different environments. Thank you all and love you all.
Naitwa Eunice Urasa. Kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa ajili ya kupata kiti mwendo, kwa sababu kiti hiki kitanisaidia katika kumuvi kwenda hatua nyingine hadi hatua nyingine. Bahati mbaya nilivunjika mguu, kwa hiyo sasa hivi kutumia yale magongo imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo naamini hiki kiti kitanisaidia kwa ajili ya kwenda hata uani au mazingira ya hapo nyumbani.
Naitwa Emmanuel Benjamin na nimeshukuru sana kwa kupata kiti mwendo kwa sababu kitanisaidia kuweza kujongea kwenda bafu, uani, kujisaidia inakuwa ni rahisi kwa sababu kwa magoti nilikuwa napata tabu sana, na kwa kweli nilikuwa napata maumivu na ni rahisi hata kuambukizwa magonjwa unapoingia chooni, lakini wakati huu napokuwa na kiti mwendo kwa kweli kimenisogeza kwenye hatua nyingine ambaye nitakuwa nazunguka pale ndani, nikitoka nje nitakuwa natoka kwa kurelax, sio kwa shida kama nilivyokuwa nafanya mara ya kwanza. Changamoto yangu ilitokana na ugonjwa wa polio.